Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine, na ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni hot, na habari hii imeweza kusambaa na kuwa gumzo sana katika mitandao mingi ya social medias. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, habari hii inamhusu Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, lakini kwa wewe ambaye hufahamu, nipende kukufahamisha kuwa kupitia interview ambayo Diamond Platnumz ashawahi kuifanya, amesema kuwa yupo single, na hii ni baada ya kuulizwa swali sasa hivi Diamond Platnumz upo na mwanamke au haupo na mwanamke? Kwa sababu Diamond ameshaachana na Tanasha Donna, na Tanasha Donna ndiye mwanamke wa mwisho kuwa na Diamond Platnumz, yaani kuwekwa hadharani kama wanawake wengine ambao Diamond Platnumz ametoka nao kimapenzi kama Zari the Boss Lady. Lakini majibu ambayo anayatoa ni yale yale kuwa yupo single na hana mwanamke yoyote yule. Na kwa sasa hivi ameamua atulie kwanza, na Tanasha Donna pia amemove on na kurudi nchini kwao Kenya baada ya kuachana Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo Diamond alivyokuwa akivisema kupitia interview ambazo alikuwa anazifanya, lakini watu wengi walikuwa wanasema Diamond Platnumz anadanganya, sio kweli, hayupo single mara yupo na Zari the Boss Lady, kwa sababu walikuwa hawapatani, lakini mwisho wa siku wamekuja kumaliza tofauti zao na watu kusema kuwa Diamond na Zari wamerudiana, japokuwa wao wenyewe wanasema kuwa wamemaliza tofauti zao ili wawalee watoto kwa amani na upendo. Watoto wafurahi, lakini wao watabaki kama wazazi tu na sio wapenzi. Sasa mpenzi mtazamaji, tukiachana hili na tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutuleta na kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Lakini kabla hatujaenda, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee. Mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz ameweza kushindwa na uvumilivu kabisa na kuamua kumposti mwanamke ambaye kwa sasa yupo naye, yaani zile habari za kuulizwa na kusema kuwa yupo single, ameshindwa kabisa kuvumilia, na siku ya leo ndiyo siku ambayo ameweza kumweka hadharani, na hili ameweza kulifanya kupitia Insta story yake ambapo ameweza kuposti videos na picha na katika picha ambazo ameweza kuziposti ni hizo ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. Na katika video Diamond Platnumz ameweza kuonekana ni mtu ambaye ana furaha sana, yaani mambo ni pambe, mambo yametaradadi. Huyu ndo Diamond Platnumz bwana, haachi, yaani Diamond Platnumz awe single. Lakini mpenzi mtazamaji, hata Gigy Money katika interview ambayo ameweza kuifanya hivi juzi ameweza kusema kuwa Diamond Platnumz hayupo single, ila tu hajaamua kumweka mwanamke wake hadharani. Kwa hiyo siku ikifika ya kumweka hadharani atamweka. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, ndio siku ambayo Diamond Platnumz ameamua sasa aje kumweka hadharani, yaani habari za kusema kuwa nipo single sasa hivi zishaisha. Lakini mpenzi mtazamaji, baada ya Diamond Platnumz kumposti huyo mwanamke kupitia Insta story yake, wengi wameweza kusema kuwa mwanamke gani huyo, pua kubwa, sijui kama nini Wabongo bwana, yaani hawaishiwi na maneno, ukifanya hiki watasema, ukifanya kile watasema. Jamani, Diamond Platnumz afanye nini? Amlete mwanamke gani ambaye mtamkubali, Zari au? Mpenzi Mtazamaji, usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia mpenzi mtazamaji, habari hii imeweza kuwa gumzo kwa sababu Diamond Platnumz ana wanawake ambao ameshazaa nao kama Zari, Tanasha na Hamisa. Kwa hiyo kitu hiki kimeweza kuwashangaza watu wengi kuwa Diamond Platnumz yaani kashaenda kwa mwanamke mwingine tena. Kwa hiyo anajenga picha gani kwa hawa wanawake zake ambao amezaa nao kama Zari ni mtu ambaye yuko karibu naye kabisa kuliko hata hawa wanawake wengine ambao amezaa nao kina Tanasha na Hamisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anataka kusema kuwa hata muoa Zari au inakuwaje? Mpenzi mtazamaji, eti kwa hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kinaonyesha kuwa Zari atamuoa au hatamuoa au ni kiki tu. Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia mpenzi mtazamaji, watu wengi wameweza kumsema Zari kwa sababu yeye alikuwa anasema kuwa Diamond Platnumz hamuachi, yaani kwake ndio kashafika mwisho. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya, wengi wameweza kusema kuwa imekuwaje tena? Kwani Zari kasema Diamond kwake ndio kafika, au kwa sababu kasema Diamond atazunguka kwa wanawake wote, lakini mwisho wa siku atarudi kwake tu. Kwa hiyo hata hapa Diamond Platnumz anazunguka, lakini baada ya hapa atarudi kwa Zari the Boss Lady, au ni vipi? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini na kuniambia kile ambacho unaona katika hili ambalo watu wanamsema Zari kuwa yeye ndio ambaye anajiona kuwa Diamond Platnumz ndio kafika kwake, hawezi kumwacha tena, kwa sababu pia anajisifu, kwa sababu anajua hata familia ya Diamond Platnumz inampenda na inamkubali, kwa hiyo lazima ajisifu hadharani kwa watu. Lakini mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na utapata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kuhusu hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kulifanya. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii nyingine kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kim Media. Kim Media ndio mpango mzima. Kwaheri, tutakutana tena.